Ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Iko tetesi na ziko tetesi zinazomhusisha Papy Kabamba Tshishimbi kuhusiana na uhalisia wa yeye binafsi kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans wenyewe wanatazamaje taarifa hii, lakini ikoje kwa upande wao? Kabla tujarudi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mwenyewe wa Simba anasemaje? Tuanze na Young Africans.
Na umegusia hapo kwenye usajili pia na wale ambao mtawaacha kama mwalimu hatowataka. Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa gumzo sana, mmekwisha malizana naye kabisa?
Yaani sasa kama kuna tatizo lolote, ni mchezaji wetu ana mkataba mpaka mwezi wa 8. Jana mimi mwenyewe kama mwenyekiti nilikuwa naye, kuna mazuri ambayo tumezungumza nayo. Watupe muda tu, ndani ya siku chache wataona Tshishimbi ataendelea kubaki mchezaji wa klabu ya Young Africans.
Mtamuongeza mkataba au tayari mmeshamuongeza?
Hatujampa mkataba, lakini tutampa mkataba. Kama nilivyosema, hakuna mchezaji yote ambaye tunamhitaji alafu tukamkosa. Tshishimbi ni mchezaji mzuri, kila mtu angependa awe katika timu yake, lakini sisi kama Young Africans tungependa zaidi awe katika timu yetu. Tumeliongea jambo lake, tumemsikiliza, tumemwelewa na tumekubaliana naye.
Haya, wanasema wamekwisha ongea jambo lake, wamemsikiliza, wamekubaliana naye. Papy Kabamba Tshishimbi huyo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, Frederick Mwakalebela akizungumzia kuhusiana na swala hilo la Papy Tshishimbi ambalo limekuwa gumzo pia kwa mashabiki na wanachama wa klabu.
Kama lengo ni kushinda mataji na kupata mshahara, wakati Simba ni sehemu sahihi. Sasa Papy Kabamba Tshishimbi, tangu tajiri Mohamed Dewji aliporejea ndani ya timu hiyo, swala la madai ya wachezaji halipo tena ndani ya Msimbazi. Hakuna mchezaji anayedai posho wala mshahara wake wowote, wanalipwa kwa wakati. Hakuna kiongozi yoyote anadai, wote wanalipwa chao mapema. Lakini tangu Mohamed Dewji aliporejea Simba yenye ushindani mkubwa imetengenezwa na mataji, sasa imekuwa ndio utamaduni wa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu miwili mfululizo. Lakini kama Papy Kabamba Tshishimbi anataka pesa kwa wakati na kuwa sehemu ya timu inayoshinda mataji, hata kama ukiwa bench, Simba ni chaguo sahihi. Kwa sasa ni rahisi kushindana ama kushinda mataji hata kama ukiwa bench kuliko kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Young Africans. Moja kati ya kazi ngumu ambayo anaweza kukutana nayo Tshishimbi ni kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hili ni swala gumu mno. Papi ni moja ya viungo wazuri sana, lakini Simba ina wachezaji wa nafasi yake wengi wazuri zaidi yake, ndio wako wengi na wazuri ambao wako pale katika klabu ya Simba ambako anaweza kucheza, lakini atatakiwa kupambana sana. Msimu miwili iliyopita Simba walitengeneza kikosi cha ushindani hasa katika ama kwenye kila nafasi katika wachezaji wawili waliokabiliana kwenye ubora wao. Lakini pia ukiangalia idara ya kiungo anakocheza Papi ndio hakufai kabisa. Kila mtu ni fundi, ndio unaweza ukacheza, utamhitaji ajitoe sana. Bahati yake pia umri wake unakwenda, yuko juu ya miaka 30. Bidii sasa inahitajika. Unapoona watu wenye kiwango kama Sharafuddin Shiboub anakalia mkeka, fundi kama Hassan Dilunga anasugua mbao, haiwezekani Tshishimbi akapata urahisi wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa sasa inahitaji mchezaji mwenye kitu cha ziada, Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude, ambacho si kioni kwa Papy Kabamba Tshishimbi. Sidhani kama zinaweza kuwa mbinu nzuri kuimarisha timu kwa kumleta Tshishimbi, labda kama unaitumia kwa kumwokoa Young Africans. Sina tatizo na ubora wa Tshishimbi, ni mchezaji mzuri, ana msaada mkubwa pale Young Africans, lakini sidhani kama atatoboa kwenye kikosi cha kwanza kwa aina ya wachezaji waliopo pale Simba. Ina idara ya kiungo, sidhani kama utawaleta kitu cha tofauti pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama malengo ya Tshishimbi ni kupata pesa au kulipwa mshahara wake kwa wakati, Simba ni sehemu sahihi sana kwake na hasa kwa kipindi hiki. Lakini kama lengo kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, basi pale sio sehemu sahihi. Simba ina watu wengi na bora kwenye eneo hilo, kama kupata muda kidogo wa kucheza sio tabu kwake, Msimbazi itamfaa sana. Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima alikuwa mchezaji hodari na tegemeo sana ndani ya Young Africans, lakini alipokwenda Simba kwenye zama hizi alishindwa kupata nafasi. Mara baada ya kurudi Young Africans amekuwa tegemeo tena.
Young Africans bado ushindani ni mdogo sana. Sio kwamba Haruna hakuwa bora ndani ya Simba, hapana, lakini hakuwa rahisi kwake kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Ibrahimu Hajimi Gomba alikuwa mchezaji bora na tegemeo pale Young Africans kwa misimu yote miwili akiwa huko, lakini aliporejea Simba amekuwa mtu wa kula mkeka tu. Pia sio kwamba Ajibu ni mchezaji mbaya au ameshuka kiwango, hapana. Ajibu bado ni yule yule, isipokuwa kwa sasa kuna Ajibu wengi sana pale Msimbazi. Sina tatizo kabisa na uwezo wa Papy Kabamba Tshishimbi, mchezaji mzuri, lakini nadhani Simba kuna wachezaji wengi sana wa ubora wake, na zaidi kama Tshishimbi anatafuta pesa ya uhakika pale Simba ipo sana wasiwasi na uwezo wake. Nina wasiwasi na yeye kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Simba. Kupanga ni kuchagua. Kuna muda mchezaji wa soka anahitaji pesa na kuna muda anahitaji kucheza. Kuna muda mchezaji anahitaji kushinda mataji. Kazi kwa Tshishimbi tu pale. Kumekuwa na changamoto nyingi sana nje na ndani ya uwanja. Sio rahisi kupata pesa na mataji kwa msimu huu, lakini unaweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Young Africans bado inapambana kuimarisha kikosi chake. Kama watajipanga vizuri kiuchumi na kiufundi, wanaweza kushindana hasa kuanzia msimu ujao. Msimu mitatu mfululizo inaonekana imekuwa na ufalme wa Simba. Simba wana timu bora, hawana tatizo la kuhudumia timu. Tshishimbi anapaswa kuchanga vyema karata yake. Ni muda wa kujipanga, hasa mara baada anaweza kucheza Young Africans kwa misimu mingi hata mitatu, lakini akienda Simba na kuchemsha haiwezi kuwa rahisi kwake kurudi Young Africans kama ilivyokuwa kwa Niyonzima. Kuna tofauti kati ya ufalme wa Niyonzima na ufalme wa Tshishimbi pale Jangwani. Bado Tshishimbi hajazikonga nyoyo za wapenzi wa Young Africans. Amekuwa na timu kwa misimu miwili na nusu sasa, haijashinda ubingwa wowote, bado hajaacha alama pale Jangwani. Jina lake ni rahisi sana kufutika kuliko Niyonzima. Huu ndio wakati wake wa kuamua, huu ndio muda wake wa kuchanga karata yake vyema na kuona kipi ni mbivu, kipi ni kibichi, kati ya kuamua je, ni kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama ni kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans, ambako ukweli ni kwamba bado ana nafasi ya kucheza sana na uwezekano wa wewe kuendelea kufanya vizuri kadiri ambavyo atahitaji ataweza. Lakini moja kati ya mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri ni pamoja na kujihakikishia mazingira ya kucheza kwa wakati wote, kwa sababu umri wake sasa hivi ni unamhitaji kuendelea kutengeneza legacy, licha ya yeye pia kulalamika kwamba amekuwa Young Africans hajafanikiwa kutoa taji lolote. Anachohitaji ni mataji, ni fedha, na alisikika kauli yake moja akizungumza wazi kuhusiana na uhalisia wa yeye kusaini katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini mpaka sasa umemsikiliza pia Mwakalebela akiweka bayana kwamba bado hawajamalizana na Papi na wako kwenye hatua za kufanya mazungumzo. Amezungumza naye lakini bado hawajampa mkataba mwingine. Lakini yeye pia binafsi alizungumza na nilimnukuu akiwa anaeleza taarifa hiyo moja kwa moja wakati akifanya mazungumzo maalum na vyombo vya habari kuhusu kueleza hali ya kusalia kwake katika klabu ya Young Africans na mengine mbalimbali. Huyu ni Papi akieleza kuhusiana na hali halisi. Je, mkataba tayari umesign?
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo wa mwaka moja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi minne sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine wameshaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichague yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Wao ndio watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayenitaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mingi tunafanya.
Unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje kama wapi, yoyote ataka, yani ataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakuja, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.
Na mimi nimemsikiliza vyema hapo Papy Kabamba Tshishimbi akieleza uhalisia wa kile ambacho amekifanya. Umemsikia akiweka wazi kwamba bado hajafanya mazungumzo na yuko tayari kwa klabu nyingine yoyote itakayokuja mezani wafanye mazungumzo. Kwa hiyo kama Simba watataka kufanya naye mazungumzo yuko tayari pia, lakini klabu nyingine yoyote anachotazama yeye ni maslahi ama pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yake na familia yake. Umemsikiliza vizuri na haya ninayozungumza fika unaweza ukawa unayafahamu vizuri kuliko hata ninayo kuambia. Moja kwa moja una nafasi ya kuiacha maoni yako, karibu sana, andika kile ambacho unakiona ni rahisi kwako, lakini pia kinafaa kuendana na hichi ambacho kimechukua nafasi. Lakini pia wako baadhi ya viongozi ambao wamezungumza, umemsikiliza Mwakalebela, una nafasi ya kuweza kuchangia kutokana na yale ambayo umekwisha kuyasikia kutoka hapa. Na mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV, unapata taarifa za kimichezo, kuchambua na kuelezewa pia kuhusiana na undani wa taarifa yenyewe. Kutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.